Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu hii ya kitabu cha Fathul Muin katika mlango wa saum, ambapo jana tulikuwa tunazungumzia baadhi ya mambo ambayo yanaiharibu saumu ya mtu. Kwanza kabisa tukataja jimai, mtu ambaye amefunga na anafahamu kabisa kwamba kufanya jimai katika wakati wa Ramadhani, wakati wa mchana haifai, akifanya saumu yake imeharibika. Lakini akatajwa mtu ambaye amefanya kwa sifa ya kuwa ni amid, amekusudia, lakini pia ni alim, anajua ubaya wa jambo hilo, lakini pia ni mukhtar, ana khiari, analifanya jambo kwa maamuzi yake na sio kwa kulazimishwa au kushikwa nguvu. Basi saumu yake itaharibika kwa jimai hiyo. Leo tunaondokea na kitu kingine katika vitu ambavyo vinaiharibu saumu ya mtu akikifanya kwa sifa hiyo hiyo iliyotangulia ya kujua na kuwa na khiari, ikawa anafanya hili ambalo linafuata, wastimnai. Bismillahi rahmani rahim. Wastimna, na kujitoa manii ni katika mambo ambayo atafungua aliyefunga kama atayafanya, na kujitoa manii, walau biyadi, japokuwa kwa mkono wake, au biyadi halilati, au biyadi halilati, au kwa mkono wa mke wake, ima kwa mkono wake mwenyewe akajishika akajitoa manii, au kwa mkono wa mke wake, au bilamsi lima yanqudhu lamsuhu bila hailin, au kwa kugusa ambacho kunachangua kukigusa pasi na kizuizi. Kuna kitu ambacho kikigusa pasi na kizuizi utakuwa umeharibu saumu yako, basi na yeye akakigusa, ama kinachangua udhu. Sawa eh? Kuna kitu ambacho kikigusa pasi na kizuizi kinachangua udhu, kwa kugusa alafu yakakutoka manii, saumu yako itaharibika. La biqubla, haitoharibika saumu ya mtu kwa kubusu. La biqubla, si kwa kubusu. Wadhammin, na kwa kukumbatia. Wadhammin, na kukumbatia. La biqublatin wa dhammin limraatin, si kwa kubusu na kwa kumgusa mwanamke, kumkumbatia mwanamke. Bihailin ai maahu, pamoja na kizuizi. Mwanamke amevaa nguo zake na wewe umevaa nguo zako, ukambusu ama ukamkumbatia, haitoharibika saumu kwa kufanya hivyo, japokuwa ni jambo nalo linahadharishwa kwa sababu hisia za watu ni tofauti. Kuna mwingine anaweza akaamua kumbusu mke wake ama kumkumbatia mke wake, lakini kwa sababu ya spidi ya haraka ya nini ile wanaita ile, katika hisia zake zilivyokuwa na spidi, akishamkumbatia ikawa tena ndio ameganda. Yani wale ambao wana uwezo wa kuhimili hisia zao, anamkumbatia mke na hasikii chochote, yuko kawaida, kwa sababu anajua huu ni wakati wa kukumbatia, huu ni wakati wa kubusu, huu ni wakati wa kufanya jambo. Kukumbatia ambako anakumbatia kwa ajili ya kuingia katika tendo la ndoa, maanake wanaita romance, kule kunakuwa na fikra nyingine kwenye akili yake, na kukumbatia kwa kumpokea mkewe kutoka safari ama kumuaga yeye ndo anatoka, kunakuwa na hisia nyingine. Kwa anamkamata mke wake anamkumbatia na wala hana wasiwasi.
Anambusu wala hana wasiwasi. Lakini mwingine hajui kutofautisha kati ya mambo mawili haya, yeye anajua akikumbatia tu zimeonanwa. Kwa hiyo amemkumbatia mwanamke, basi tayari amemshika hapo, amemtia roba, mwisho wa yote wote nguvu zimewaishia za miguu na mikono, wamelegea, wameanguka chini. Ndio maana tunaambiwa bado ni jambo natakiwa tuchukue na tahadhari nalo, kwa sababu wenzetu ambao wamelimiliki hilo basi wanaweza wakalifanya. Wewe kama huna uhakika wa kuweza kujimiliki kwenye hilo, liwache, mwambie tu, ah, bibi, mimi ndo natoka hivi, yeye ataisha na atakwambia karibu. Kwa anasema kumbusu mwanamke ama kumkumbatia akiwa na nguo zake si jambo ambalo linachangua saumu automatically, lakini ni jambo tunatakiwa tuwe na tahadhari nalo. Wa in takarrara bishawa, hata kama itakuwa kumekaririka kule kumkamata kamata mtu, mara amemkumbatia, maana mwingine aona kwa sababu hii Ramadhani hatutakiwi kufanya jambo mchana, basi ndo akitoka, ah, mke wangu natoka, akaenda nunua majani, sukari yaacha huko huko, akija, ah, mimi ndo natoka naenda kununua majani, sukari nayo kanunua robo, kumbe atakiwa nusu, ah, ninaongeza ile nusu. Haitobatilika saumu, lakini kuna vitu utakuwa unavipunguza, sawa eh? Kwa sababu ni karai yaraa haula alhima, waambiwa ni kama vile yule ambaye ni mchungaji achunga kwenye kando kando ya fensi ya mtu, mara mbuzi mmoja akakutoroka kazama ndani, waanza kulipa madeni eh? Kwa hiyo uwe na tahadhari. Au kana alhailu raqiqa, au kama kilikuwa kile kizuizi ni chembamba. Falau dhamma mraatan au qabbalaha bila mulamasa bibadani, lau alimkumbatia mwanamke au alimbusu pasina mulamasa, maana pasina kugusana kwa kiwiliwili, bila haili, pasina kizuizi, bainahuma, kati yao, faanzala, akashusha, fala yuftir, lam yuftir, hajafungua. Yani amemshika mwanamke akiwa na nguo zake na yeye ana nguo zake, lakini ikatokea baada ya kukumbatiana huko, kumbe kuna jambo limetokea, yaambiwa hatofungua lintifai lmubasharati, kwa kule kukosekana mubashara. Mubashara ingetakana ilikuwa ni ngozi kwa ngozi, wakawa wameshikana mwanamke na mwanaume ngozi kwa ngozi, na likatokea hilo, yaambiwa ule ndio mubashara. Wa inzalu lmanii an mubasharati. Sasa mubashara imekusudiwa ile ngozi kwa ngozi. Ama kama wamegusana katika mazingira kama hayo, likatokea jambo, japokuwa kuna ilmu ambazo haki yake ni zisomeshwe darasani, mtu na mtu eh? Unamfundisha mtu hivi yeye mwenyewe, sababu shatoka kama hivi, wengine ndo wanasikia kwenye bomba kama inatoa hivyo, mtu mwingine anaenda anakurupuka tu kwamba ah, si tumesikia jana darasa eh? Umeona eh? Ukakuta watu huko wanaanza shauri yenu, kama kuna sehemu hujaelewa vizuri, watakiwa urudi uje ueleweshwe. Ukikurupuka huko na haribu mambo eh. Kalihtilami, kama vile kuota, mtu anapolala akaota kufanya jambo alafu akatokwa na manii, huyo akimaliza anaenda kuoga, anakuja kuendelea na ibada zake na somo yake iko kama kawaida eh. Walinzali binadharin wa fikrin, na kushusha manii kwa kutazama na kwa kufikiria, huku pia kumetolewa katika hukumu ya kuharibu funga. Sawa eh? Walau lamasa mahraman, lau alimgusa mahram, yani mtu ambaye ni ndugu yake hawezi kumuoa kisheria, mahram, aidha kwa nasabu, aidha kwa kunyonya pamoja na kwa mambo mengine katika mambo yanayoitwa mahram, mkwe, sawa eh? Mama wa mke au mtoto wa mke, hiyo inaingia katika mahram musahara. Kwa hiyo akiwa amemgusa mahram, mwanamke ambaye si halali kumwoa, au shara mraatin, au ikawa ni mwanamke aliyekuwa halali kumwoa lakini amemgusa nywele, faanzala, akashusha, lam yuftir, pia hatofungua. Mgusa mwanamke sijui wa watu, kama ni mke wa ndoa au mke tu yoyote ajnabi, lakini umeshika zile nywele zake. Kwenye madaladala humo watu wanapata mitihani wengine. Simama na mtu karibu au umekaa na mtu karibu au umekosa siti, mwingine yuko hivi, umeweka mkono wako Mwenyezi Mungu atuhifadhi, ule mkono pale uliposhika na mwenzio naye kashika wake yashikana hivi, basi pia mwingine maradhi yale yamempata, ataka kila gari kila saa gari ingie kwenye shimo ili ile mikono yake iwe hivi yatingishika tingishika hivi. Sasa ikaenda mpaka ikawa sasa waumia mkono alia mwingine mtihani. Ikitokea hali kama hiyo pia waambiwa kama ni nywele sasa, mfano mwingine ndio hivyo, umeshika mkono, kumbe kuna kichwa cha mwanamke hapo. Pengine akili yako yakipelekea ni nywele, kumbe ni majidude yale wanaita wige. Wajua binadamu bwana, hisia ni kitu kibaya. Yaani wewe umeshika yale maji ngoya ngoya ya kondoo ambayo yamebandikwa pale, lakini tayari anakuvutia, basi umeshika mwenyewe, wewe fanya hivi, mkono umeupitisha pale. Ndio asema kama mtu atakuwa amemgusa mahram, ni mtu ambaye si halali kumuoa, ama akamgusa mwanamke, lakini mwanamke ambaye hakumgusa mwili wake, amegusa nywele, fa anzala lam yuftir liadami naqdi bihi, kwa kule kukosekana kuchangua udhu kwaye, kwani lau angemgusa nywele ni mwanamke mtukano, lakini kamgusa nywele udhu unachanguka? Jawabu hauchanguki. Au huyo maharamu wake ni dada yake, ni mama yake, ni mkwe wake, kamgusa bega pasi na kizuizi, lakini kamgusa bega, udhu wachanguka? Jawabu hauchanguki. Basi akimshika ikatokea mpaka kuja kushusha, tabaki tu ni lana yake, lakini saumu itakuwa haina neno. Umshika mchejao ukashusha, wamshika mtoto wako, wamshika dada yako ukashusha. Sasa wewe binadamu au mnyama? Kwa ikikutokea hivyo, basi wewe utabaki na huo shetani wako na fikira zako za kishetani, lakini sheria yasema hapo hakujaharibika saumu. Khilafan lilmalikia, kinyume cha wafuasi wa Imam Malik, wao wanasema hata akishusha kwa mazingira hayo bado itakuwa saumu hana. Wastiqaa, katika mambo yanayoharibu funga ya mtu, kwa maana atafungua mtu huyo. Istiqaa yani kujitapisha, aistidaa qai'i, kule kutaka kutapika, afanyafanya jambo ambalo litamsababisha atapike, ndio istiqaa. Ama kutapika kwenyewe kunaitwa alqai'u, kutapika tu, au taqayyu, kutapika. Lakini ikiambiwa istiqaa, kuna sini hapa ambayo hii sini inakuwa na maana nyingi. Miongoni mwa maana zake ni talab, sawa eh? Kwa hiyo hapa ndio maana akasema istiqaa ay istidau alqai, ni kule kutaka kule kutapika, istidau qai wa in lam yaud minhu shay'un lijawfihi, hata kama hakitoridi kitu chochote katika hayo matapishi tumboni kwake. Ametapika vitu vyote vikatoka bila vingine kurudi, lakini aambiwa huyo hana saumu kwa sababu ametapika makusudi. Fa in taqayyaa bi an taqayyaa munakkisan, kwa kule kutapika hali ya kupinduka, akajiweka kichwa chini miguu juu, akatapika vitu vyote vikatoka mpaka kumaliza, ndipo mwenyewe akanyanyuka akakaa kawaida, bado ana maana hivi tulivyo, kama hivyo ulivyokaa, ukijua na matapiki yanakuja, alafu mengine atafanya kama ataka kutoka, alafu mara yanarudi. Sasa pengine akaamua mimi nitatapika bila kurudi chochote ndani. Utafanyaje? Nitakaa juu chini chini juu. Bado yaambiwa akitapika hivyo, akimaliza hakikurudi kitu chochote, lakini mtu huyo atatakiwa aendelee tu na kujizuia, lakini saumu hiyo haihesabiki. Au ada bighairi ikhtiyarihi, au yeye lengo lake ni kutapika, kama amekula hicho kitu cha kutapisha, kama amejiweka kidole kwenye koo lake, lengo lake ni kutapika, lakini ilikuwa vitoke tu. Sasa katika kutoka vingine vikarudi, bahati mbaya, sio kwa maamuzi yake. Au ada bighairi ikhtiyarihi fahuwa muftirun liainihi, yeye atakuwa ni mwenye kufungua kwa dhati ya kutapika tu. Maadamu ametapika kwa makusudi, basi vile vitu vikirudi kwa hiari, kwa kukusudia, amna, havikurudi, yeye atakuwa saumu hana. Ama idha ghalabahu walam yaud minhu, ama kama itakuwa matapishi yamemzidi, yamemshinda, amekaa tu akajisikia kichefuchefu akatapika, ndio ghalabahu, yamemshinda matapishi, Na alafu akatapika bila kurudi chochote, au miriqihi, au katika mate yake almutanajisi bihi, ambayo yamenajisika na hayo matapishi. Maana yake matapishi hayakurudi, wala yale mate ambayo yamechanganyikana changanyikana na matapishi pia hayakurudi. Kitapika utaona habari yake, utakuta kama umetapika chakula, basi ile hali ya chakula kimeanza kuharibika, unasikia ungwadu elewi, au kama ndo hukutapika chakula umetapika nyongo, ukahisi kabisa haya ni maji ya uchungu ya nyongo, lakini yamerudi kooni, tumboni. Kwa hiyo ikawa ametapika bahati mbaya, lakini chakula hakikurudi na wala mate yake ambayo yamechanganyikana na yale matapishi pia hayakurudi, sawa eh? Au min riqihi almutanajisi bihi shay'un ila jawfi, hakikurudi kitu chochote tumboni mwake. Baada usulihi lihaddi dhahiri, baada ya kufika kwake kwenye mpaka wa nje. Au ada bighairi ikhtiyarihi, au kikiwa kimerudi pasi na khiari yake, fala yuftiru bi, hatofungua kwa hilo. Huyo anayetapika bahati mbaya akawa ametapika sio kwa hiari yake, ni kwa bahati mbaya, na pia kama matapishi mengine yamerudi au hayakurudi, huyu ataambiwa hakufungua. Ni mambo ambayo yanawatokea watu wengine bahati mbaya kwa kutojua, na mimi ni katika watu ambao waliwahi kunitokea jambo hili miaka kama 95 mpaka leo 2005 na 15 20, kama miaka 30 eh? Miaka kama 30 hivi iliyopita. Kipindi fulani mimi bado ni mdogo mdogo hivi, nimefunga siku hiyo, basi tukaenda sehemu huko mida ya saa 11 11 ile ikawa ile saumu imenizidi mpaka nimechoka, sijielewi kabisa. Basi ghafla tu nikajua na hali ya kutapika, katapika. Basi kwa kuwa nilikuwa sijui chochote, nilipofika nyumbani nikaomba chai, na wakati huo tulikuwa tuko Mkinga, fikiria saa 11 huko Mkinga, alafu ndio limetokea hilo la kutokea. Kuondoka Mkinga kwa mguu mpaka kuja kufika Parungu ni dakika nyingi. Kwa hiyo mimi nawekewa chai nanywa mpaka nafanya hivi kidogo tu, adhana nayo ya magharibi tayari, kuacha kujua. Basi nikanywa chai kamaliza, ikawa ndo tayari ile saumu nikikaa naifikiria naifikiria. Baadaye kuja kuanza kukutana na masala kama haya, ndio ikawa yazidi kunitia uchungu, sema saumu yangu niliifungua bure maskini. Kwa hiyo kutapika kwa namna kama hiyo hakuharibu saumu ya mtu. Anayekaa akakusudia ngoja nitapike, pengine labda nitapata nafuu, pengine labda itakuwaje, huyo ndo ambaye atakuwa ameharibu saumu yake. La biqal'i nukhama, nakhama si kwa kung'oa kozi, minalbatini, kuling'oa ndani huko, au dimaghi, au kutoka kwenye ubongo, ila dhahiri, kulileta nje. Fala yuftiru bihi, hafungui kwa hilo. Mtu ukavuta mpaka kozi likatoka huko linakotoka, ukalitema, hautoambiwa umefungua, hautofananiza kwamba ni kitu kimetoka ndani, kwamba kitu chochote kikitoka ndani sasa kwamba ndio umefungua. Chakula unachokitapika sichatoka ndani, sasa ukasema ili kozi nalo si lilikuwa ndani, na umeona hakuna kiasi cha namna hiyo. Kwa hiyo mtu kung'oa kozi kutoka ndani, fala yuftiru bihi illa fadhaha, kama itatokea kwamba amelitema, litakaruri lhajati ilaihi, kwa kule kukaririka haja kwenye jambo hilo. Ukiwa na mafua ama kifua kinauma, ikawa ndo kimeiva tunaita kimekolea kweli kweli. Sasa muda wote mara unajiwa na unahisi kabisa vitu viko hapa. Sasa wewe nafuu yako unaona kwamba kama kila baada ya dakika 2 kohozi linakuja uteme, ukitumia nguvu ya kulivuta unaweza kukata dakika 10 ndivyo. Sasa ukaamua unalivuta ili uliteme, hautaambiwa kwamba kwa kufanya hivyo umeharibu saumu yako kama mtu aliyetapika kwa mfano eh?
Amma lau bitalaaha maa alqudrati ala lafdhiha, ama lau alilimeza, umeshalikata zigo huko alafu ukalitoa kama vile kutoka na mzigo wako huko maeneo ya barabara ya Moshi kuja nao mpaka Segera pale, kufika pale ukalizungusha ukalielekeza Michungwani, uenda na Laudaa. Sasa maana umebadilisha njia tu, lakini safari bado yaendelea. Ikiwa hivyo sasa, asema amma la yubtalaaha maa alqudrati ala lafdhiha, ama lau alilimeza pamoja na kuweza kulitema, ushalifikisha Segera, tunajua ile ingia Muheza, ushafika Kange pale, huyo ayoyoma mkata hiyo. Ikifanyika hivyo baada usuliha lihaddi dhahiri, baada ya kufika kwake kwenye mpaka wa nje, wa huwa makhrajul hai almuhmala, na mpaka unaozingatiwa kwamba kitu kikifika hapo kishafika nje ni makharaji ya he isiyo na kitone. He he inapotokea ni hapa pa karibu karibu na nje, ama he inatoka huko huko ndani huko ambako kohozi likitoka linaweza likafika hapo, alafu ndipo likasogea. Sasa likifika hapo kwenye he bado unaweza kulirudisha na ikawa hakuna tatizo. Ukilifikisha paka kwenye he liko nje, hilo ni kulitema tu moja kwa moja eh. Kwa hiyo kama itakuwa mtu amelifikisha mpaka wa nje na hapo ni makharaji ya he isiyo na kitone, fayuftiru qat'an, atafungua mtu huyo kwa kutinda, si kwamba labda kuna wengine wasema hivi wengine wasema hivi, atakuwa amefungua. Kwa hiyo basi vizuri wewe ukikata kipande huko ni ukitoe moja kwa moja, ili usio ukasema ah, lakini hapa alikuwa limefika kwenye he, wewe anakwambia lakini mimi nilifikisha hapa kwenye jimu hapa kidogo. Utakuja kutafuta mambo mengi ambayo wala huyajui, maana hapo utauliza kwani he yakaa wapi, he yakaa wapi? Kama si mtu atajwidi huwezi. Mwisho utalifikisha kwenye ulimi hapo, kwenye ncha ya ulimi, lakini useme si ni he pia hii eh. Tuteme tukishakuwa tumeamua kukitoa kipande, tukitoe nje kabisa eh. Walau dakhalat dhubabatun jaufahu, lau aliingia nzi ndani yake, yani kwenye tumbo lake au kwenye koo lake. Jaufu ni kuanzia kuingia ndani tu, sehemu yoyote ambayo ina uwazi humo ndani inaitwa jaufu. Sasa akaingia nzi kwenye pua, akazama mpaka ndani huko, ama alikuwa mdomo uko wazi ukaingia ndani nzi. Aftara biikhrajiha mutlaqan, atafungua kwa kumtoa kwake mutlaq, yani ameingia tu alafu wewe mpaka wewe huyo ukamtoa, umefungua. Kwa unaweza kuona kuna utofauti kati ya nzi na kohozi, sawa eh? Kohozi limefananishwa na mate ambayo ni kama ni sehemu katika mwili wako, katika maumbile yako, katika viungo vyako, lakini nzi ni kitu kipya, ni kitu ambacho hakihusiani na wewe, kama ilivyokuwa umeingiza tonge la ugali alafu sasa ndio likatoka kwa kutapika, ndio vile vile ameingia nzi, kwa sababu pia ni riziki, pengine wengine wanakula eh? Kwa hiyo akiingia nzi kama hivyo ukaamua kumtoa, maanake kujichapisha, kujikooza mpaka akatoka, unaambiwa umefungua. Ila anasema wajazalahu in dharra baqauha maa alqadai, sawa eh? Kunamjuzikia wajaza lahu, na kunamjuzikia huyo mtu in dharra baqauha, kukidhuru kusalia kwake, maa alqadai, pamoja na kupasa kulipa. Yani unaweza ukamtoa, pengine labda akibaki anakukereketa kila saa, kukereketa, acheza cheza, angaika, ukaona sasa hakuna salama, unaweza ukamtoa, lakini tunaambiwa maal qadai, pamoja na kupasa kulipa, maanake saumu itakuwa hai. Tofauti tu ni kwamba hautoambiwa labda umeharibu saumu, kwa hiyo unapata lana, umeharibu saumu makusudi, kama vile wanavyoharibu watu wengine. Wewe itakuwa kuharibu kwako ni kwa dharura kama dharura nyingine, lakini hapo kama unaweza kujikaza, maana yake jikaze. Wajaza lahu, kumemjuzikia yeye kumtoa nzi, Indharahu, kukimdhuru yeye, baqauha, kusalia kwake, maa alqadai, pamoja na kulipa, kama afta bihi sheikhuna, kama alivyotoa fatwa hiyo au alivyofutu kwa hilo shekhe wetu. Wayuftiru bidukhuli ainin, na atafungua mtu kwa kuingia dhati. Wa in qallat, ijapokuwa chache, kwa kuingia dhati. Dhati ni kitu, dhati ni ile ambayo wasomi wa sekula wanaijua kwa neno la Kiingereza matter, ndio eh? Mwingine mtu anakuuliza what is matter, mtu anaanza kukuambia, anaanza kukutiririkia hapo matter is nini, lakini usafsia humo ndani yake kuna maneno sijui take place na nini, mimi sijui mambo yao. Hiki kijipointi cha take place sijui ndo kinahusika hasa na kuitwa aini, kwamba ni tofauti na hewa, ni tofauti sijui na pumzi, tofauti sijui na kitu gani. Kikiitwa mata au kikiitwa hiyo aini ni kama vile unavyoona kwa Kiarabu pia wanaita jirmu. Kiarabu wanaita jirmun, kwamba ni kitu ambacho kina jirmun, kina waweza kukishika kukiona, hiki ni maji ya hapa, au ni tumba ya mchanga hii hapa, au ni kipande cha kuti hiki hapa, ni kimjiti hiki hapa, ni kijivumbivumbi hiki hapa. Kile kitu ambacho unaweza ukakishika ukakiona ukakini, hicho ndio kitu ambacho kinaitwa ain, sawa eh? Alafu katika kitu hicho hicho kinaweza kikawa kina dhati na athari. Kwa mfano, kitu kina harufu, kitu kina rangi. Kwa hiyo kitu hicho kinachokusudiwa kuharibu saumu ya mtu ni hicho kitu chenyewe, ama harufu yake inaweza isiharibu chochote. Mathalan, mtu ameinama kwenye dumu la petroli akafungua mdomo wake pale kwenye mdomo wa dumu la petroli kwa dakika moja au mbili, alafu akanyanyuka. Akinyanyuka hivi, wewe ukanusa ule mdomo wake ukawa unanuka petroli. Imeingia nini kwenye mdomo wake? Imeingia harufu ya petroli, hajafungua. Sasa kama harufu ile imepenya, bahati mbaya ikatokea kwa kupenya kule, sijui mpaka anaenda kukojoa, anakojoa mkojo wa petroli, unanuka petroli. Hataambiwa uoni harufu ya petroli imeingia kwenye tumbo lake, huoni amekojoa mkojo unanuka petroli, kwa hiyo imeingia petroli tumboni. Haa, ile imeingia athari ya petroli, haikuingia dhati ya petroli. Dhati ya petroli ilikuwa anywe kikombe kimoja, anywe kifuniko kimoja. Akikojoa petroli ama harufu ya petroli, ni dhati ndio imeingia ndani, na hata akaja kabla hajakojoa, kile tendo cha kuingia kikombe kimoja cha petroli mdomoni mwake mpaka tumboni, hiyo ndio itakuwa imeingia dhati. Kwa hiyo tunasema atafungua mtu kwa kuingia dhati, maanake kitu chochote kile ambacho tunakiita kitu kikaingia, wa in qallat, kijapokuwa kichache, jaufa mamara, kitu hicho kikaingia kwenye tumbo la aliyepita. Aliyepita nani? Jaufa mamara, tumbo la aliyepita. Aliyepita nani? Ni amidu, alimu, si ndio? Muhtari, aliyekusudia, anayejua, tena mwenye khiari. Kwa hiyo huyo ambaye anaingiwa na kitu tumboni, naye pia iwe kinaingia aliyakuwa anajua ubaya wake, anaingiza kwa makusudi, lakini pia vile vile anaingiza ikiwa ana khiari. Na ndio maana tukasema nzi akikuingia ni dhati hiyo, lakini kwa sababu kakuingia kwa bahati mbaya, waambiwa sasa ukimtoa ndio waweza kuharibu funga, lakini kama waweza kuvumilia, mwache kaingia mwenyewe. Jaufa mamara, tumbo la aliyepita, kabatini udhuni, kama ndani ya sikio, wa ihlil, na tundu ya dhakari. Ihlil ni tundu ambayo inatwalikiwa kwa sehemu mbili, kati ya tundu ya dhakari nayo ndio aamu, lakini pia vile vile ndio vile vile inahusika na tundu ya nini? Tundu ya nini? Ya chuchu, maziwa ya mwanamke, zile tundu zake zinazotoa maziwa ambayo mtoto akinyonya yanapitia mle, ile tundu ile kama itapitisha kitu kiingie ndani, anaweza akawa mtu huyo ameharibu saumu. Ama wewe mwanamume unaoga, Ikapita kitu kikapita kwenye tundu ile ya dhakari, kama vile watoto wanaoogaoga kwenye mabwawa. Zamani mabwawa yale kwa watu wanaogaoga kwenye mabwawa, mara mtoto kaingiwa na waitwaje, msunzu. Kuna wadudu wanaitwa msunzu, kama mnyoo mnyoo fulani wanakaa kwenye madimbwi ya maji. Sasa yule ukijilevya levya, mara anakuja hapo anailenga ile tundu, kama vile mtu aliyekuwa na matatizo ya mkojo kule hospitali, anachomekewa mpira kutoka ile njia yake. Ule mdudu nao, ule msunzu nao unaweza ukapita pale ukajiingiza nusu nzima, ukaona mtu atoka mbio mpaka kwao. Sasa huo msunzu ukiingia mpaka ndani kama hivyo, ama kama ni kitu kingine tunachokijua kikaingia, kitaharibu saumu yako eh. Nasema kabatini udhunin wa ihlilin wa huwa makharajul bauli eh. Ihlili ni nini? Makharajul bauli eh. Mahala pa kutokea mkojo ndio ihlil. Walabani, na mahali pa kutokea maziwa. Mahali panapotokea mkojo na panapotokea maziwa ndio panaitwa ihlil. Kwa hiyo kitu kikiingia kupitia tundu mbili hizo, basi mtu huyo atakuwa amefungua. Wa in lam yatajawaz alhashafa, hata kama kitu hicho hakikupituka kichwa cha dhakari, si kimeingia hapa kwenye ihlil, kikaingia kwa mfano labda kipande hiki cha nusu tindi kikaingia kidogo hapa, alafu basi ikawa kimeingia, ndio tayari kimeingia ndani hivyo. Kwa hiyo hata kama kitakuwa hakikumaliza kichwa cha dhakari kikaingia mpaka sawasawa kichwa. Na vile vile kama hakikumaliza nini, awil hulma au chuchu, kikaingia kile chuchu za wanawake nyingine ndefu. Sasa ikawa kile kilichoingia hakikufika mpaka mwisho wa chuchu, kimeingia katikati ya chuchu tu kikaishia, tayari kimeingia ndani hicho. Kwa mtu atakiwa awe na tahadhari, na ndio maana anatuambia hapa wa usulu usbu'il mutanajjis mustanjia, kuingia au kufika kidole cha mwenye kustanji, ila warai ma yadhharu min farjiha, mpaka nyuma ya sehemu inayodhihiri katika tupu yake, inda julusiha, wakati wa kukaa kwake, ala qadamaiha, juu ya miguu yake. Maanake akichuchumaa, mwanamke amechuchumaa kwa ajili ya kukidhi haja, amemaliza anastanji. Katika kustanji kikapita kidole chake kutoka pale kwenye kustanji kikafika katika sehemu yake ya uke, ambayo sehemu ile wakati mtu akiwa amechuchumaa, kuna maeneo ambayo yanazingatiwa kuwa ni ndani, lakini akichuchumaa yanatokeza nje. Kwa hiyo akipitisha kidole chake pale hivi katika harakati za kustanji, sisi tunaita kwamba kidole kimeingia ndani, ndio utaweza kukuta kwamba funga yataka kusomwa, funga yataka kusomwa, kwa sababu zaidi ya hapo unaweza ukaja ukakuta mtu kwamba amefunga hajakula hajasengenya mtu alafu hana saumu, kumbe tu hajui kwamba ukifunga watakiwa ustanji vipi. Kule kustanji kwenyewe pia katika funga kuna namna ya kustanji, si kwa mwanamke tu, hata mwanamume na wewe una namna ya kustanji. Ukasema kwamba mimi nataka nijisafishe kikweli kweli nitoke msafi, ukajitumbukiza jidole kama hivi, umekwisha, huna funga. Kwa hiyo yote kwa yote, kullu ahli al-asri amru, watu wazama wengi ni watu wa kupuuza, lakini hakika ni kwamba saumu yataka kusomwa, na pengine mtu hakuwa anahudhuria darasa siku yote, leo amehudhuria, amekutana na hili, naweza ikawa geni kwake kichwani, lakini litamshughulisha, na ndivyo inavyokuwa. Lazima kuna kitu utakuja kukipata siku moja, wengine utaona ni yale yale tu, lakini kuna siku utapata kitu utaona kwamba hiki ni kipya. Sawa eh? Lakini hayo yapo kwamba ndani ya kufunga hata taratibu za kustanji kuna nini, kuna utaratibu, na kadri darasa inavyoendelea utaona kuna mambo mengine hapa utasema ah, haya nayo vipi, lakini si tunayasoma kwenye kitabu hapa eh? Eh? Kuna mapendekezo hapo, ukija ukiyasikia utasema ala, sasa ni vipi? Lakini ndio hivyo, ni mapendekezo. Sawa eh?
Asema mwanamke huyo atakuwa ni muftirun au mtu huyo atakuwa ni muftirun, sawa eh? Au tuseme wa usulu usbu'il mustanjiati, kufika kwa kidole cha mwanamke mwenye kustanji, ila warai ma yadhharu, mpaka nyuma ya sehemu inayodhihiri, min farjiha, katika tupu yake, inda julusiha, zamani za kukaa kwake, ala kadamaiha, muftirun, jambo hilo ni lenye kufunguza. Muftirun, hiyo ndio habari ya wausulu. Usulu ni mubtada, haya maneno yote ni mutaridha, lakini habari yake ni muftirun. Watu wa nahau wale wanaojifundisha sasa wataka mubtada na habari, zaidun qaimun. Tunakuja kukuta saa nyingine umemsoma mubtada leo, habari wajampata wiki ijayo. Maana hapa tumeona mistari miwili ndio waja kumpata habari eh. Basi hiyo ni kama trailer, uko mbele utakuja kukuta sehemu mpaka hujui kama tulikuwa na mubtada. Kwani hii mbona waitia dhuma tena bado ni vipi? Ambaye ni habari. Habari ya nini? Wewe kazi yako ni kuangalia hapa nyuma tu, labda kadamaiha. Kwani kadamaiha ni mubtada? Mara warudi rudi nyuma tena, julusiha, hamna kitu. Ala kulli hali, ndio kama vile amesema wakadhaa, na vile vile usulu baadhi al-anmula ila almasraba wakadhaa, na vile vile usulu baadhi al-anmula, kufika baadhi ya anmula, tindi ya kidole, ila almasraba, kufika paka kwenye tundu ya duburi, ila almaslaba, ila almasraba, kwenye tundu ya duburi, kufika baadhi. Hakusema tindi, tindi ni hii, huu mstari tunaouona huu, hiki kinaitwa tindi ya kidole. Sasa kufika baadhi, manake ikawa baadhi yake, sio ukitumbukize chote, baadhi yake tu ukawa umetumbukiza. Na kutumbukiza tunajua kupitisha kwa kustanji mbali na kutumbukiza mbali. Kwa hiyo mwenyewe jiangalie, hapa natumbukiza au hapa napitisha. Kwa hiyo ikifikia mahala kimepita tundu, baadhi ya hii tundu ya itindi ya kidole ikaingia katika masraba. Masraba ni nini? Masraba ni tundu ya duburi. Ikifika hivyo basi pia itakuwa saumu ina mashaka kadhaa kama hivyo. Atlakahu alqadhi, alqadhi ametaliki hivyo. Basi inshallah tuishie hapa. Mwenyezi Mungu atufahamishe funga zetu ili tuzifunge zikiwa salama na tuweze kupata malipo yaliyokuwa kamili. Tusifanye yale ambayo hatuyajui yakatuharibia funga zetu, wala yale ambayo tunayajua ndio tuyaepuke kabisa. Wabillahi taufiqu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.